Mwaka huu 2024 ndipo tulipofukuzwa kazi wafanyakazi wa Living Waters kwa kigezo yetu kwamba shirika halina uwezo wa kuendelea kutulipa. Sasa changamoto hiyo ilisababishwa na wahisani. Hawa wahisani walishindwa kuelewana, nasi tumetafuta njia mbadala, tumejaribu kutumia kamati za shule tukishirikiana, lakini tumefika hadi ofisi za mkuu wa mkoa, tumezuiliwa, hatukuweza kuonana na mkuu wa wilaya, hatukuweza kuonana na mkuu wa mkoa. Changamoto hii imetuumiza sana Watanzania sisi. Mama Samia, popote ulipo, tunahitaji msaada wako. Tumekuwa tukikatwa fedha zetu kupelekwa NSSF toka mwezi wa pili mpaka sasa hivi hakuna shilingi iliyopelekwa. Na kisheria kama mwajiri asipopeleka inajulikana kwamba huyo ni mhujumu uchumi. Tunahitaji msaada wako Rais Samia. Sisi ndio wapiga kura, tunaumia. Tunaona juhudi zako vile unapopambana kufungua nchi, lakini wapo wachache ambao wanapambana kuifunga nchi. Tulikuwa na wadhamini zaidi ya 350. Leo hii wote wametawanyika kwa sababu ya watu wawili tu ambao yamkini kwa namna wanavyojua wamezuilia kabisa mianya hiyo isipatikane, suluhisho hizo zisipatikane. Tumepeleka nyaraka zetu zote kwenye ofisi za mkuu wa wilaya, kwa katibu tawala wa mkuu wa mkoa, lakini hatujapata msaada. Tunaumia, tunadai zaidi ya milioni 13. Wafanyakazi tuliopunguzwa tupo 11. Mpaka sasa hivi hatuoni dalili ya kulipwa. Tunaumia, tunaumia, mioyo yetu inaumia. Tunaomba msaada wako Mheshimiwa Rais, tunaomba sana utusaidie. Wenzangu wapo wanaumia, wapo ambao wazazi wao ni wagonjwa sasa hivi hawana bima. NSSF tumeshasimamishwa kupewa huduma ya bima kwa sababu mwajiri hajapeleka makato ambayo tulikatwa.
Baada ya kufukuzwa bila kupewa haki zetu, tumekuwa tukienda ofisini kadri alivyokuwa anatuahidi, lakini cha ajabu tulikuwa tunafika tunazuiliwa kuingia ndani ili kufika kudai haki zetu. Kuna walinzi na kuna mageti yalikuwa yanafungwa, kwa hiyo tunanyanyasika kwa namna hiyo. Kwa hiyo tumezuiliwa hata kufika ili kuweza kudai haki zetu za msingi. Kwa hiyo tumekuwa tukipambana kwenda sehemu mbalimbali, lakini tuna jitihada zetu zinashindikana. Na uongozi hata tukifanya mawasiliano anaahidi lakini hatekelezi kulingana na jinsi tulivyokubaliana. Kwa hiyo napeleka taarifa kwa viongozi na Mheshimiwa Rais Mama Samia, serikali yake sikivu, tunaomba atuweze kutusaidia sisi wanyonge. Tunanyanyasika kwa sababu ya mtu mmoja na haki zetu hataki kutupa kwa muda mwafaka. Tuna familia, tuna watoto, kuna wamama wengine ni wagonjwa, lakini tunahangaika ila haki zetu ziko kwa huyo mwajiri wetu. Asanteni sana, naamini
Labda tufahamu kwamba mpaka sasa baada ya tatizo hili mmechukua hatua za kwenda kwenye vyombo vipi na mmepata msaada gani? Kwa mfano labda idara ya kazi, mmekwenda labda NSSF ama mmekwenda mahali kwingine kote, mmepata msaada gani ama bado kuna chenga chenga sana zinazopigwa?
Tumejaribu kwenda ofisi mbalimbali, lakini kila ofisi mnayoenda unajikuta chenga ni nyingi na kuna harufu kama ya rushwa hivi, kwa sababu tukienda kama mahakama ya kazi, yeye ndio alitupeleka kule ili aombe kupunguza wafanyakazi, akimaanisha kwamba taasisi imeyumba, uchumi umeyumba, apunguze wafanyakazi, akatupunguza, na mahakama ndio ilimpa rufaa, wakubaliana ndani ya siku 30 atulipe haki zetu, lakini hakufanya vile. Na sisi baada ya kutotekeleza ule wajibu tulirudi kule, wakasema wenyewe tena iwahusu, wameshatoa maamuzi. Tumeshaenda NSSF ambapo alikuwa anatakiwa apeleke michango yetu, lakini hata kule wenyewe kuna vyenga vyenga vingi. Tukaomba barua ya kupewa ili tuende mahakama kukazia kuu, wakakataa kutupa, wanaturudisha twende kwa mwajiri tukamdai, na wakati tukirudi tunakuta mageti yamefungwa. Tumeshaenda kwa mkuu wa mkoa, tukifika pale katibu anatuzuia, hatujawahi kukutana naye mkuu wa mkoa. Tumeshaenda wilayani, lakini jitihada zinafeli na uongozi tunashindwa kuonana nao.
Tukubaliana kwamba baada ya mwezi mmoja atatulipa, lakini mpaka leo hatujalipwa. Kila tukijaribu kwenda tunafukuziwa getini. Yeye mwajiri wetu anasema kwamba hana haja ya kuongea na sisi, hataki hata kutuona. Sasa sisi tunahitaji haki zetu, tunanyanyasika, mwajiri wetu anatunyanyasa, hana hata ubinadamu. Kama mimi ni mama mtu mzima, nimefanya kazi kwake kwa kujituma, lakini nimeugua kiwa kwake, Umepatwa kansa ya saratani ya matiti. Baada ya kunipa pole, amenipa barua ya kunifukuza kazi. Kwa hata sasa hivi sina jinsi ya kutibiwa kwa sababu sina bima. Hiyo yote haya nayajua. Kwa hiyo tulikuwa naomba mama yetu Mama Samia atusaidie. Sisi wamama tunateseka. Na wapo wamama wenzangu wengine wazazi wao wanaumwa, ni wagonjwa, wameshindwa kufika hapa. Kwa hiyo sisi wamama tunateseka, mama mwenzetu atusaidie. Tunamlilia sana, tuna watoto wengine tumepanga, tunahitaji kodi, tunahitaji watoto wanasoma, tunasomesha, lakini watasomaje?
Tumekuwa tukienda mara kadhaa kufuatilia yale makubaliano ambayo tulikubaliana na mwajiri wetu kwamba atatutimizia ndani ya wakati. Amekuwa akijinasibu wakati tunakubaliana kwamba atafanya ndani ya siku chache tu, lakini zimekuja kupitiliza kuliko hata yale tuliyokubaliana. Tukakubaliana awamu ya pili pia, baada ya awamu ya kwanza kwenda tukafungiwa mageti, na awamu ya pili pia tulipofika getini tukazuiliwa kuingia. Tulipouliza sana akasema haitasaidia chochote hata tukionana. Tukajibiwa kwamba tutasaidika punde, lakini ahadi zake zimekuwa sio za kweli, hazitimii. Tunaomba serikali yetu itusaidie. Pia tunasikitika kwamba shirika hili limekuwa na mgogoro muda mrefu, lakini kuna viongozi walikuja lakini hawakutuletea mrejesho. Alikuja mkuu wa wilaya, hatukupata majibu yake. Alituahidi mbele ya wazazi na wafanyakazi na watu wote kwamba atarudi na majibu, lakini hatukupata majibu. Mpaka sasa taasisi imebaki na wafanyakazi hawajui ni wapi pa kwenda, maana bado tuna marafiki zetu pale wanatuambia mambo hayajakaa sawa sawa, na walitegemea uongozi uje wasaidie, lakini hawakuja na majibu.
Amekuwa akituahidi mara nyingi kwamba mwezi huu nitawalipa, lakini anaenda kinyume na makubaliano. Yeye mwenyewe ndio aliamua kutupeleka kwenye idara ya kazi kwenda kuchukua kibali cha kuweza kutupunguza sisi kazi kutokana na shirika kuyumba kiuchumi. Na akaahidi yeye mwenyewe kwamba atatulipa, lakini mpaka hivi sasa hakuna malipo yote ambayo yaliyotokea kwetu sisi. Tulikuwa tunakatwa NSSF tangu Januari. Tuna miezi mitano mpaka sasa hivi kuna matundu kule NSSF ambayo hajalipa, hajapeleka michango yetu pale. Na wakati sisi tunakatwa kama kawaida ndani ya miezi hiyo mitano, pana matundu mpaka hivi sasa. Kwa tunakuomba Mheshimiwa Rais utusikie kilio chetu sisi wafanyakazi wa Living Water tunateseka baada ya kuachishwa kazi, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna mahali pa kushika. Tegemeo letu lilikuwa ni pale tulipokuwa tunafanyia kazi. Shamba letu kubwa tulikuwa tunategemea ni pale kwa ajili ya kusomesha watoto wetu pamoja na familia pia, lakini mpaka hivi sasa tuko hatuna kazi. Mpaka sasa hivi tuna miezi miwili tangu tumefukuzwa kazi.